Idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka na inaongezeka. Katika vyuo vikuu, idadi ya wanafunzi mwaka 2013 ilikuwa 361,000 na mwaka 2022 idadi iliongezeka na kuwa zaidi ya 620,000. Vivyo hivyo, taasisi za TVET zimepanuka. Mwaka 2018 wanafunzi walikuwa 60,000 na sasa ni zaidi ya 460,000. Hata hivyo, kutokana na ongezeko hili, vyuo vikuu vinakabiliwa na changamoto za fedha, mishahara kutolipwa na madeni yanayokadiriwa kufika shilingi bilioni 80 kufuatia marekebisho yanayoendelea katika mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu baada ya kuibuka kwa madai ya ubaguzi. Chama cha kitaifa cha vyuo vikuu vya kibinafsi nchini Kenya kimependekeza kuundwa kwa shirika la kitaifa la ufadhili wa wanafunzi. Shirika hilo litalenga kutoa mikopo, ruzuku na ufadhili wa masomo. Shirika hilo pia litatafuta rasilimali kutoka kwa washirika wa ndani na wa kimataifa na hivyo kupunguza utegemezi wa hazina ya serikali. Pia wamependekeza vyanzo mbadala vya ufadhili ikiwa ni pamoja na kukusanya fedha kupitia dhamana za elimu, ushuru wa mafunzo ya waajiri na ushirikiano na wakopeshaji binafsi. Shirika hilo linalopendekezwa pia litaunda hazina maalum ya ruzuku na kutoza ushuru kwa faida za taasisi au watu binafsi wanaofaidika na mafunzo maalum. Harriet Chimea, K24.